Wizi zi.
Wale waliozoea mali ya wizi, nyama za wizi, wanasomesha watoto wao, sasa ni mwisho.
Ni katika mkutano wa wananchi katika eneo la Mbabala wilaya Dodoma mjini, ukishirikisha na wananchi kutoka maeneo ya wilaya jirani ya Bahi. Lengo ni kujadili masuala ya ulinzi na usalama kutokana na vitendo vya wizi wa mifugo kukithiri katika maeneo haya.
Kwa hiyo kilio baba chetu, viongozi wote, sisi na wenzangu wote, nikwambie wote, kilio ni wafugaji wa babe, lakini wafugaji inawezekana wanachinja na watu usiku, sisi hatujui. Tuko tayari kupambana nao usiku na mchana. Kama zinapita barabara zinakwenda mjini usiku na zinafika kwenye mabucha usiku ule ule, lakini njia wanazotumia ni magari. Lakini hawa wanaofanya hii biashara wako hapa hapa Mbabala, tunawafahamu, lakini wamekuwa tishio, wanawatishia wananchi wa kata Mbabala kama wao ni miungo mitu, na wengine hapo wamefuatwa, wametishiwa. Kwa hiyo sisi RP tumejitoa kusema ukweli na tumejitoa kusimamia ukweli. Wale waliozoea mali ya wizi, nyama za wizi, wanasomesha watoto wao, sasa ni mwisho. Kwa hiyo kilio baba chetu, viongozi wote, sisi na wenzangu wote, nikwambie wote, kilio ni wafugaji wa babe, lakini wafugaji inawezekana wanachinja na watu usiku, sisi hatujui. Tuko tayari kupambana nao usiku na mchana.
Kilio chetu sana ni wizi wa mifugo. Kweli wizi wa mifugo Mbabala umekisiri. Tena kuna mawakala wakubwa sana na wanajigamba, lakini hatuna namna ya kufanya chochote. Wanaiba Mbabala humu ndani na vijiji vya jirani. Kuna mawakala wakubwa na wanafanya wafanyabiashara wa mabucha hayo ya nyama wanakaa Mbabala. Wapo mawakala wa wizi wa mifugo na wengine wanaiba vitu vidogo vidogo kama mipira, mashine, wengine wanavuta bangi wanasema mabausa, ukiongea kidogo ngumi ya jiwe wanasema.
Ipo kata ya Mpalanga wameibiwa ng'ombe 6 za kulima. Kwenye upelelezi wetu ni Mbabala. Imefikia wakati mpaka tuitaka tuitenge Mbabala.
Katika hali ya wizi kwa wakati huu kwa kweli ni mbaya. Tukichukulia RPC tukaingia sehemu za Kigongwe. Kigongwe pale ni sehemu mbaya sana. Pale wanaiba, tunaingilia Kigwe. Sasa kama tutaungana, hebu tufanye operation tu ya mkoa mzima.
Ng'ombe zilizoibwa kwenye tarafa yangu ni zaidi ya ng'ombe 70 za kulima, lakini mapito yake ni hapa hapa Mbabala. Kwa hiyo sio watu wa Mbabala wanalia, tunaumia wote, hata majirani zao sisi tunaumia. Sisi ndo tumeumia zaidi, labda zaidi ya wenyeji wa Mbabala. Sisi tumeumia sana, na si Mwitikila tu, maeneo yote kama wenzangu walivyokuwa wanasema, Mpalanga, Chipanga, wapi, ukienda kila mahali ng'ombe za kulima zimechukuliwa, nyama zinapita usiku, kwenye mageti ya askari wapo. Kwa nini nyama zipite usiku?
Kwa takwimu nilizonazo katika wizi wa mifugo hii na kituo kikubwa cha mawakala Mbabala, takwimu nilizonazo kwa tarafa yangu ya Mwitikila ni kana kwamba Mwitikila kama Mwitikila, kata ya Mwitikila na kijiji cha Mwitikila kuna ng'ombe 51 maksai, ng'ombe wa kulima wameenda. Lakini katika upelelezi wetu na kufuatilia nyayo zinapotelea Mbabala. Nimekuja kijiji cha Mhangwe, kata hiyo hiyo ya Mwitikila, kuna maksai 6 zimeenda. Katika kufuatilia nyayo ni hapa hapa Mbabala.
Asante sana ndugu RPC kwa kututembelea wana wa Mbabala pamoja na wenzetu wa kutoka Bahi. Kata ya Mbabala ina ugonjwa kama ifuatavyo. Jina langu Pauli Andrea Mnyambalani, mwenyekiti mstaafu wa kijiji cha Mbabala. Nimetumikia kijiji hiki miaka 25, nilikomesha wizi wa aina zote na vijiji vyote vilikuwa vinakuja kujifunza ulinzi hapa. Sasa ugonjwa uliopo, wananchi wa Mbabala hawako tayari kutoa ushirikiano na viongozi.
Wanafahamu fulani mwizi, hawataki kutoa taarifa iliyo sahihi.
Tunaomba utusaidie huu wizi wa mifugo kuchinja ng'ombe moja moja mpaka wawili wawili, kwa sababu ng'ombe wanaochinjwa sio wanaishia Mbabala, sio wanaishia Mpunguzi, sio wanaishia Matumbulu. Kweli sisi kwetu ng'ombe wanachinjwa wanaondoka, lakini hizi ni njia tu za kupita za kwenda wapi? Mjini. Mjini ndio kuna matatizo makubwa, wauzaji wakubwa wa nyama za kuchinjwa usiku.
La kwanza, sungusungu itambulike kama wanavyotambulika polisi. La pili, sungusungu wapatiwe vitambulisho.
Kuna vijana wanajiita magaragaja wa ng'ombe. Sio lazima garagaja aende akafanya zile biashara mnadani. Garagaja anaanza kugaragaja ng'ombe akiwa kijijini. Anafanya mawasiliano, anawaambia wale wahusika kwamba nyumba fulani leo. Kwa sababu mtu hawezi kutoka tu huku moja kwa moja akafika pale ng'ombe akaenda kutambua kwamba hii kaya ina ng'ombe hawa ambao wanatafutwa wa kiwango hicho. Lakini pia mimi nitaka tu niseme tuna changamoto kubwa sana ambayo iliwavunja moyo sana sungusungu. Na hili tunashangaa leo hata viongozi wa sungusungu wameshindwa kulisema. Changamoto kubwa ni hii. Unajua wakati wanafanya mikutano ya sungusungu kipindi hicho walikuwa na makubaliano na hatua za kisheria ambazo wanazichukua hawa sungusungu. Na mimi nilikuwa naomba, nashangaa tunafanya mkutano, sioni katibu yote anayeandika muhtasari ambao utakuja kutuletea taarifa hapo baadaye.
Na hapa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Onesmo Lyanga anatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa pindi wanapokumbana na ghasia hizo.
Tuwe wa kweli ili jeshi letu lichukue hatua, na jeshi liko imara. Jeshi liko imara, wala wananchi msiwe na hofu. Tatizo ni nyinyi huku huku tu mnaficha ficha wenyewe huku chini huku. Hebu lete huyo unayeona kwamba yeye ndio kichawa hapa ameshindikana. Na vichasi wako hapa Isanga. Tumpeleke Isanga akatibiwe. Kwa hiyo mimi nawashangaa sana. Nashukuru afisa ushirikishaji jamii amewapatia namba yangu. Saa yoyote ukiona huna ya kupiga, tuma message, itafanyiwa kazi mara moja. Mmenielewa? Na turudi katika swala la vikundi vya ulinzi ikiwemo sungusungu. Sidhani kama sungusungu kuna mtu anawazuia au vikundi vya ulinzi jamii iweze kujilinda yenyewe, na usalama unaanza na mimi. Kwa hiyo kama kuna vikundi vya ulinzi shirikishi, viwe vya sungusungu, viwe vya polisi jamii, kazi ni nyepesi sana, yaani nyepesi kuliko mnavyofikiria, ila nyinyi ndio mnajitwika kazi ngumu. Wewe ya nini kuanza kuhangaika na mtu ana bunduki, ana mapanga, amejihami, unahangaika nini? Wewe toa taarifa tu, toa taarifa tumletee moto.
Swala la mauaji ya bodaboda likaibuka katika mkutano huu.
Mliniambia kwamba upo wizi wa pikipiki, kuna mauaji yametokea Mpalanga, watu wanachinjwa. Nitegemea hili mtalisema.
Na hapa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Onesmo Lyanga akatoa maelekezo kwa waendesha bodaboda namna ya kujilinda na wahalifu hao.
Bodaboda kila siku bodaboda tunawaelimisha, hawaelimiki. Tamaa ndogo, tamaa mauti, tamaa mbele, mauti. Wewe saa 6 za usiku eti umekaa peke yako barabarani unamsubiri abiria usiyomjua, maana yake nini? Tumesema usalama unaanza na wewe. Sasa unategemea kwamba eti polisi kila bodaboda alipo anasubiria basi na polisi awe pale anasubiri? Inawezekana kweli? Sasa tamaa ya nini?
Kwani hakutakucha kesho tena ufanye biashara? Kwa hiyo rafiki zangu wa bodaboda waache hayo matamaa yao, hela uzimalizi, kapumzike bado mapema. Na abiria wa kumbeba usiku, nawaambia abiria wa kumbeba usiku uwe unamfahamu huyu ni mzee fulani, namfahamu, nambeba nampeleka nyumbani kwake. Wewe jitu ulijui lina madevu kama shetani, limejifunika funika makoti marefu, na huna muda hata wa kulipekua kwamba bwana unapanga.
Mkutano huu umekuja baada ya vitendo mbalimbali vya wizi wa mifugo kukithiri katika maeneo haya pamoja na mauaji ya bodaboda. Kutoka mkoani Dodoma, ni mimi Faustini Gim Galafoni.